Labda wamewahi kudisappoint?
Mi nishukuru niseme kitu kimoja. Familia yako mimi inanipenda sana. Mfano tukisema nimzungumze mzee Malinzi, mimi kwangu yule sio baba, ni mshikaji wangu. Hata mwenyewe ni shahidi nikaga naye yule mzee, yani ni rafiki yangu sana.
Kanitumia video zako za interview TikTok.
Unaona sasa? Yani ni mzee wangu ambaye ni rafiki yangu sana. Yani kikaga naye babake ni mshikaji wangu sana. Tunapiga story nyingine mpaka za ajabu yani sababu ni
My dad is very lovely. He is very lovely.
Kwa hiyo yes, yani upande wa huko ni love, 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 love.
Lucky bro. Sawa sawa. Hata baba mkwe.
Mengine yote ya kidhaifu binadamu, unajua sometimes tunapuuza, unaona huyu ana udhaifu na nini.
Yani there is no amount of money utampa ndugu yangu aina yoyote aende kutoa habari yako. Wako hivyo. Mnaweza mkagombana ndani, sio nje. Kwenda kuku expose. They don't do that.
Okay.
Hiyo pia ipo, mimi mwenyewe nimeiona. Na marafiki zangu.
Uzuri marafiki zako ni marafiki zako. You understand? Hatuwezi kuminga kwenye baadhi ya vitu sababu mimi niko tofauti na baadhi ya vitu. Japo kuna marafiki walikuwa ni marafiki zetu tunafanana nao. Kuna vitu tu vimetutenganisha nao na kadhalika, lakini mfano kama umesema Janelle nani atabaki kwa rafiki yako. Mimi yes, mimi kwangu mimi sina story na Janelle.
Sana nampenda.
Hatuwezi kuzungumza cosmetic, hatuwezi kuzungumza, yani sina story naye yote. Na kuweka heshima ile ya mume, inabidi kuna baadhi ya marafiki wabaki kuwa marafiki zako. You understand? Yani hiyo iko hivyo. Inabidi wewe mwenyewe binafsi utengeneze mpaka wana mwisho hapa.
Kweli.
Iko hivyo. Yani inabidi kuna baadhi ya marafiki zako wamuone mume wako mume, wasimuone rafiki. Mazoea yasizidi.
Shem shem.
Yani ile shemu ibakia katika namna ya kiheshima sana. Ila kuna baadhi ya marafiki wanaweza kuwa marafiki zetu.
Mfano nyingine.
Mfano Bote. Basi.
Najua hapa anapokikwepa kwepa kiswali changu. Ushakijua kiswali changu na kikwepa.
Iko hivyo. Yaani mimi kinyume na hapo sioni.
So my friends are just my friends.
Yaani kuna marafiki zako ni marafiki zako, watabaki kuwa marafiki zako. You understand? Eh? Mimi nitabaki kuwa ni watu ambao tunajuana nao, labda tunafanya kazi pamoja ama kuna kazi tunafanya pamoja na kadhalika, lakini kwenye nini?
Naweza nikawa invite nyumbani dinner.
Inategemea ni marafiki gani. You understand? Mimi binafsi nina macho matatu. Nina macho mawili lakini jingine liko kwenye moyo wangu. Nikiona huyu mtu anaweza kuwa na madhara kwetu baadaye hata bila wewe kujua, hata kama unataka sana. Kimida mimi ndo baba, ndo kaka, ndo mume wa familia, I have to say no kwa faida ya baadaye.
Yeah, sure.
Yes.